Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini Tanzania cha NCCR Mageuzi James Mbatia ameziomba hospitali binafsi kushiriki katika kuwahudumia majeruhi wa ajali ya lori iliyotokea eneo la Msamvu mkoani Morogoro kwa kuwa wanapitia mateso makubwa.
Awe alikuwa anachota mafuta kwa kujielewa, kwa kutokujielewa, awe alikuwa yupo ni mpita njia, lakini tukio lenyewe naweza ikakukumba likamkumba yote, hata ningeweza nikawa napita pale likanikumba, lakini namna lilivyotokea ni janga la kujitakia. Hatuja kwenye hawa waliotangulia mbele ya haki na kuhifadhiwa sawa. Hebu tujiulize majeruhi. Muhimbili wameletwa majeruhi 46. Watatu wamefariki, wamebaki 43. Takwimu sio shida sana kwao. Nimewatembelea jana. Wanateseka sana. Wanateseka sana. Kweli natoka sakafu ya mawe. Nimekosa usingizi. Wanateseka sana. Afadhali usione kuliko kuona. Wanateseka sana. Na ni umri kati ya miaka 16 na miaka 43. Nakumbuka wiki mbili zilizopita nilikuwa kwenye mkutano mkuu. Watu wazima wenye umri kati ya miaka 16 mpaka miaka 34 ya age, adult age distribution, miaka 16 mpaka 34 ni asilimia 52 ya Watanzania watu wazima. Ukienda mpaka miaka 44 ni asilimia 71 ya nguvu kazi ya taifa la Tanzania. Na takwimu nilizozikuta pale Muhimbili jana, wale walioko pale karibu 43 ni wenye umri kati ya miaka 16 mpaka miaka 43. Na wao ndio asilimia 71 ya nguvu kazi ya taifa hili. Wanateseka, yani tunawaunguza wenzetu, wanateseka. Kweli niwapongeze madaktari wanaojitahidi kuokoa maisha yao na wauguzi na jeshi letu la wananchi wa Tanzania wakishirikiana kwa pamoja, walinipatia nafasi hiyo ya kushiriki kuangalia. Wanateseka. Wanateseka sana. Yaani kwa kweli tusitembee barabarani au ingekuwa ni ndugu yako, ni jamaa yako, wanateseka. Sasa nitoe rai kwa serikali. Kwa Mheshimiwa Rais jana aliwatembelea na akasema serikali itawagharamia. Nitoe rai kwa serikali na ili liwapendeze Watanzania wengine. Hospitali ya Taifa Muhimbili, kile chumba, ile wodi waliowekwa namba 22, kwa kweli ile wodi ni ndogo sana kuwaweka wote kwa pamoja pale. Lakini wagonjwa walioungua, nimewasiliana na wataalamu mbalimbali wa tiba wa ndani na nje ya nchi. Watu walioungua miili yao zaidi ya asilimia 90, wengine asilimia 99, wengine wanahitaji kuwa kwenye hali ya joto stahiki. Wanatakiwa wawe kwanza eneo kubwa la kutosha, wawe kwenye viyoyozi, waweze kutunzwa vizuri, kuhudumiwa vizuri. Joto walionalo pale ndio tunazidi kuwatesa. Sio joto la mafeni hapana, sio vipoza sauti vya mafeni hapana. Ambao jana ndio walikuwa wanafunga kule, sasa wanajitahidi kwa uwezo wao, lakini kwa kweli hali hairidhishi, wanateseka. Hayo niombe niwapendeze taasisi au hospitali binafsi. Tunajua kuna hospitali kama Regency, TMJ, kuna Aga Khan, kuna hata Bugando, kuna KCMC, hospitali nyingine. Mambo ya gharama hayako hapa. Wawachukue, kila hospitali inaweza ikachukua wawili wawili, watatu, wanne, wakaondoa ile kazi kubwa iliyoko pale Muhimbili. Na inaweza ikatokeza familia zenye uwezo tu wakasema mimi nitamhudumia mtu huyu mmoja nikamlipia gharama zote pale Aga Khan au TMJ au Regency, wakawekwa kwenye viyoyozi. Jeshi letu ninaamini kwenye mambo ya majanga wanalijua hili na taaluma hiyo wanayo.
Unaweza ukatafuta hata kama sio hospitali, ukatafuta ukumbi mkubwa kama Diamond Jubilee, mkaweka vitanda kwa haraka, mkaweka viyoyozi vya kutosha, mkawapatia huduma inayostahiki na space ya kutosha. Ndio taaluma ya majanga ilivyo, space ya kutosha, ili waweze. Wako kwenye hali ngumu sana, wanateseka. Turudi kwenye ubinadamu wetu, kwenye utu wetu, taifa la Tanzania. Kwa hivyo rai yangu kwa hospitali binafsi, wazungumze wao kwa wao, waone namna gani wakati wa janga, taaluma ya majanga kabisa, janga likitokea huwa umlaumu mtu yoyote, unaokoa maisha kwanza. Umlaumu yoyote, hatunyoshiani vidole, unaokoa maisha kwanza. Mnakuwa timu moja, mnakuwa na sauti moja. Sababu ukianza kumnyoshia huyu kidole na kumtishia huyu, kunakuwa na kitu kinachoitwa msongo wa mawazo, hofu. Kwa hivyo watu hawatafanya inavyotakiwa, utaokoa maisha. Kwa hivyo hawa wale walioshatangulia sawa, lakini hawa wanaoteseka, chonde chonde, wanaoteseka, hospitali binafsi zijitokeze. Sisi ni taifa moja. Wasione swala la gharama likoje, wazungumze na wenzao, washirikiane wote. Ili sio swala la hospitali za serikali tu, la hasha. Na hospitali zipo, na najua hadhi ya hospitali zenye uwezo wa namna hiyo zipo mahali popote zilizopo Tanzania. Naweza zikachukua wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne, tukawaondoa kwenye mateso haya makubwa walionayo. Kama sio hivyo, basi jeshi letu lichukue hata maeneo makubwa hapa Dar es Salaam, kumbi mbalimbali zipo zenye capacity, zenye uwezo wa kuwatunza na kuteki kiao vizuri.
Subscribe MCL Digital.